Trump ameahidi kwamba endapo Kremlin kwa maana Urusi haitafikia hayo makubaliano ya kusitisha mapambano vita, basi yeye ataiadhibu kupitia vikwazo vya kiuchumi. Unafahamu sasa hivi kuna masuala ya ushuru na kadhalika. Kwa hilo ndio tishio lake. Lakini kwa sisi tunaofuatilia tunaona kwamba atapokelewa Steve Witkoff Kremlin. Sidhani kama Urusi hawatapata wanachotaka watakubaliana na hayo makubaliano. Kwa maana hiyo tusubiri hiyo Ijumaa ndio mwisho kesho kutwa tu itakutokea.
Na tuone nini kitatokea. Awali Maggid ulizungumza kwamba Trump alipoingia mamlakani aliahidi kumaliza vita hivi kwa muda mchache, kwa maana miezi 3 tangu kuingia mamlakani, lakini mpaka sasa hivi tunaona bado hali ni tete. Pengine kikwazo kimekuwa wapi hasa?
Kikwazo kikubwa ni yale ambayo Urusi nataka kwamba tubaki pale pale kwenye yale maeneo yabaki kwa sehemu ya Urusi na wakati huo huo itamaanisha kwamba Ukraine haijiungi na NATO na nchi za Ulaya kwa wao wanaendelea kuipa support Ukraine kwa sababu ni sawasawa na kupoteza aibu kubwa. Sasa wanatafuta namna ya jawabu litakalo nusuru sura zao, face saving, liwe basi walau linusuru sura zao, kwa sababu miaka 3 imepeleka misaada mingi, alafu kwenye vita vyovyote watu mwisho wa siku wanataka kuuliza nani kashinda, nani kashindwa. Urusi itakuwa imeshinda na inapeleka ujumbe gani sasa? Inapeleka ujumbe kwamba Urusi ni taifa kubwa lina uwezo na bado wanaamini watu wa Ulaya. Ajabu kweli kwamba Urusi inaweza ikaingia kwenye nchi nyingine ya Ulaya kijeshi, wakati hata hapo Kiev mpaka leo walishindwa kuingia. Sasa hata kwenye akili ya kawaida anasema kama kwa uwezo wa Urusi wameishia pale walipoishia Donetsk na kwingineko, lakini hawajafika Kiev. Kwa nini wafike Paris?
FM kutoka